Mkazi wa Kigamboni Vicent Masawe mwenye umri wa miaka 36 maarufu kwa jina la Bwana Harusi amepandishwa mahakamani Kisutu akikabiliwa na mashtaka mawili. Mshtakiwa huyo amepandishwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka yake na wakili wa serikali Frank Rimoy. Wakili Rimoy amemsomea mashtaka hayo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Beda Nyaki aliyesikiliza kesi hiyo. Katika shtaka la kwanza, Vicent anadaiwa wizi wa gari aina ya Toyota Ractis ikiwa na thamani ya shilingi milioni 15 ambalo ni mali ya Silvester Massawe aliyempa kwa ajili ya shughuli ya harusi lakini hakurejesha. Shtaka hilo anadaiwa kulitenda Novemba 15 mwaka 2024 katika eneo la Dar es Salaam. Pia mshtakiwa huyo anadaiwa kujipatia shilingi milioni 3 kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa Massawe kwa madai ya kuwa atamrudishia. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mshtakiwa alikana kutenda makosa hayo na dhamana ipo wazi iwapo atapata wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Pia mshtakiwa ametakiwa kuwasilisha mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 9. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 7 mwaka 2025 mwakani itakapotajwa tena. Naitwa Grace Kuni, niko na Dennis Mtima. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.